Wabunge jamani, mimi moto moto ambayo yanaenda alafu yanarudi. Sitaki kujump sana kwenye stop. Watu wengi wanamfahamu sana Master J kwa sababu ya Bongo Star Search ya sasa hivi. Maana na sio wenyewe wazee sasa hizi tukiangalia muda unakimbia, alafu ukiangalia hujafanya kitu, alafu bado unajikuta ni mtoto mdogo. Mbunge, hebu shtuka hapo ulipo. Sara Kaisi yule ni mtu mzima, kipindi hicho anaimba. Nakumbuka sasa nilikuwa wapi, lakini namfahamu. Kwa wewe usiyemfahamu, basi alianzia huko kuimba, akaimba nyimbo nyingi sana na alikuwa mzuri sana kwenye performance. Yani huyu dada akiingia uwanjani unasema yes. Lakini alikuwa anafanya mziki, lakini producer wake mkubwa alikuwa ndo huyo Master J hapo. Producer akaproduce mpaka ikawa produce. Master J akaja akagombana na mke wake wa kwanza ambaye wamezaa naye watoto wakubwa sana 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 sana, ni wadada saizi wakubwa kabisa. Lakini SHAA akaingilia ndoa ya mwenzie, mwenzake akawa anaonekana mavi, yani mtoto SHAA au Sara huyo ni mtu wa kusini. Kaisi ni mtu wa kusini, amechanganyika na Mnyakyusa. Kwa hiyo mauno ya Mtwara yakamchanganya bwana mkubwa Mchaga, yakamchanganya Mchaga, si mnanielewa? Katika kuchanganyikiwa kwake akamwacha mke wake mkubwa, sijui alikuwa na ugomvi, sijui alikuwa na nini, lakini mwisho wa siku mama yule alikuja akaachwa. Sara Kaisi akavutwa ndani ile sogeza tukae. Then I wonder kwa sababu Sara Kaisi familia yake ni watu walokole sana. Yaani ni watu wa dini wanaojua imani, ukiachana na habari zake za kucheza mziki and all that, lakini ni watu nilitegemea ni mtu ambaye amekulia kwenye mazingira ya dini sana. Lakini hizo figisu hapo katikati ndio zilizokuwa zinanichanganya za kumfanya mpaka mke mkubwa akaachika, akavutwa yeye ndani sogeza nikae. Lakini pia mimi nilikuwa nafahamu kipindi hicho Sara alikuwa hataki kuzaa kwa sababu Sara anapenda sana kaumbo kake kale, alikuwa hataki kujipoteza. Lakini tunamshukuru Mungu katika hiyo shughuli ya kukaa na Master J, Master J akawini bwana, akampatia mtoto. Mtoto anaitwa Niabella. Mtoto anaitwa Niabella. Lakini sasa juzi kitu ambacho kimenirudisha hapa kwenu, ambacho nilikuwa sitaki kurudi lakini imenibidi nirudi kwa sababu tulipost hapa kuhusu story ya SHAA alivyopost. Kumbuka nilileta story ya kupigwa and all that, Kipepsi akaanguka kwenye mtaro and akaona Master J ndo hakusema kama Master J ndo amempiga, lakini ile story moja kwa moja ilimlenga Master J. Lakini pia wadau mbalimbali wa kwenye peji yake walimiminika sana wakitoa comment mbalimbali wakimsema Master J, wakimtukana Master J, wakimpa pole SHAA, lakini hakujibu comment. Lakini hayo ni mambo mawili matatu ambayo yalijitokeza hizo wiki nilizokwambia. Lakini sasa katika siku mbili tatu baadaye, yani baada ya kupost hilo tukio na Original East akapost, imagine Sara alichokifanya akapost kwenye page yake kama kumchamba nani? Kumchamba East kwamba kitu alichokifanya sio kizuri, hana uhakika, hakufanya interview sehemu yoyote. Of course, hatukusema kwamba alifanya interview sehemu yoyote, lakini tuliona kutokana na post yake, ama niliona peke yangu ndugu zangu. Ama tuliona bungeni tu kule peke yetu? Hapana. I'm so sure watu wengi sana mliona ile post, alikuwa akilalamika kwamba amevumilia kwa muda mrefu kupigwa, amevumilia ile hiyo harassment muda mrefu, lakini imefikia kipindi imetosha, sasa ameamua kusema and all that. Najua mtakuwa mnanielewa hapa kwenye hii sekta, kwa sababu watu wengi sana na uhakika tunafanyiwa vitu, lakini kwa sababu ya upendo, kuvumilia, kuangalia binadamu kwamba tumetoka wapi, tumefanya mambo mangapi, lakini bila kukumbuka kwamba wewe anayekufanyia, huyo unayemfanya kwamba uvumilivu, yeye hakuona thamani ya uvumilivu wako kiasi kwamba akachukua maamuzi ya kufanya vitu vingine, akafanya mambo mengine kule nje, kama kuwa na wanawake, kuwa na michepuko mingine zaidi yako, lakini pia kukupiga tena hasa mbele za watu. What's that? Eti mbunge. Sasa basi, ukiachana na habari hizo, au ukiachana pia na habari za kumchamba sana East kwenye page yake kuonekana kwamba ni muongo, kumbe East ni mbea tu anayechukua taarifa na kukuletea kwa, yani sio wakati wake wa kukujuza, lakini Original East kama media nzuri sana ya umbea, tunakuletea habari kama ilivyo mapema kabla haijatoka sehemu nyingine, kwa sababu ndo kazi yetu. Lakini kinachonishangaza leo tena katika page ya SHAA huyo huyo ambaye tume screenshot vizuri sana, amemtag jana niliona Master J amepost Kuhusu mtoto wake ameandika I don't know, I love you, sijui ni nini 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 kuhusu mtoto wake huyo ni Abela aliyezaa na Shaa. Lakini pia leo nimeona post ya Shaa akimshushua Master J. Amemtag kabisa pale. Na basi ameandika mambo fulani ambayo sisi kama wambea tunajua. Amesemaje? Amemtag Master J, amesema unajua Nia yuko wapi? Mida yake, acha kupost vitu vya nyuma. Sijafunga mlango wa wewe kuja kumuona. In fact, you still have the key. Nia angependa sana kurekodi chochote na wewe, hujamuona kitambo, umemposti. Stop it. Hiyo ndio post aliyoipost Shaa, inamaanisha kuna mtengano tayari. Tayari wameshaachana, tayari dada labda amerudi kwao au ameshachukua mabegi yake, wameachana jamani, kale kakapo kazuri. Sisi tunaojua kuunganisha maneno wanasema mbea mpe kichwa cha habari, maneno tutatia sie wenyewe. Na mi basi niwape taarifa hii kwamba kweli wameachana kutokana na posti hiyo hapo, Master J kujipendekeza kwa mtoto, lakini mwisho wa siku mama wa mtoto amemshushua. So sasa hivi Shaa TZ ambaye ni Sara Kaisi inaonekana ni single mama. Lakini kwa nini wanaume? Sie nasi tuna shughuli. Shoga, sema na wewe pole. Tena sio pole haswa, pole ya uzuri, pole ya ubaya. Kwa sababu gani? Wewe ulimtoa mwenzako ndani ya nyumba, ukategemea nini? Unaenda kuolewa na malaika? Ungevumilia. Ungevumilia kama mwenzako alivumilia. Ulijua alivumilia mangapi? Ah, bwana we. Ndio yale yale wanasema what goes around comes back around. Si ukimfanyia mwenzako kitu lakini bila kujua athari zake mbele nyuma ni nini. Sara angetulia, angepata mtu wake wa msingi sana ambaye hakuwa na familia mwanzo. Mbona Mungu anajibu maombi tu, eh? Kwa nini uingilie ndoa ya mtu? Kitu ambacho sio kizuri sana. So Original East kama Original East tunamalizia hapo, lakini nikukumbushe kusubscribe katika channel yetu pendwa. Lakini pia ukiingia katika page ya East pale utaona kuna kalink. Ukitaka kujua Kiingereza soma taratibu, sikiliza zile story usiku ukiwa unalala. I'm so sure taratibu taratibu mwisho wa siku uta gain confidence katika Kiingereza. Lakini pia ukiangalia wakina Diamond, wakina Harmonize, wale wamekuja tunawaona hawajui Kiingereza. Leo hii wanaongea Kiingereza tena fluently. So nenda kwenye kale kapeji of which hata mimi mwenyewe nakatumia nikwambie. Basi tusipotezeane muda wala nisikupotezee muda mpenzi wa Original East. Jina langu ni DEE, yani DEE. Ni kwage kinamna hiyo mpaka siku nyingine tena. Ciao.